Mradi wa ujenzi wa ofisi za Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, na leo nitakupitisha kuangazia katika maendeleo ya ujenzi huu.
Baada ya harambee ya changizo la ujenzi wa ofisi za NETC iliyofanyika Disemba 17, 2023, katika ofisi hizo ni zaidi ya milioni 200 zilikusanywa. Kazi ya ujenzi iliendelea baada ya changizo hilo ni kusimamisha nguzo za ghorofa ya kwanza zaidi ya nguzo 40, ufyatuaji matofali zaidi ya 22,000. Matofali haya ni aina ya interlocking. Hatua nyingine ni kujenga kuta za nyumba ya ofisi katika eneo la chini la jengo hilo.
Sehemu ya kwanza ya ujenzi wa ofisi za Jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, mojawapo ni mfumo wa maji taka. Mfumo huu kwa kisasa unaitwa Biodigester Septic Tank. Moja ya sifa za mfumo huu wa kuhifadhia maji taka, shimo hili sio rahisi kujaa. Hatua ya pili, tutaangazia sehemu ya chini ya jengo hili. Hizi ndizo ofisi za watendakazi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Zipo ofisi za maafisa, zipo ofisi za wakurugenzi na wasaidizi wake pamoja na watumishi wengine. Hiki ni miongoni mwa vyumba zaidi ya 22 vilivyopo katika floor ya chini ya jengo hili. Matarajio ni kwamba hadi ifikapo Disemba mwaka huu, basi ofisi hizi zianze kutumika. Hii ni hatua ya tatu ya mradi huu wa ujenzi wa ofisi za Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Sehemu hii niliyosimama ni ukumbi wa mikutano mbalimbali ama vikao ambavyo vitakuwa vikifanyika katika eneo hili. Na makadirio ni kwamba ukumbi huu unaweza kubeba watu zaidi ya 400. Katika ghorofa hii ya kwanza kutakuwa na studio za kisasa kabisa zitakazorusha matangazo ya redio pamoja na runinga. Pia katika eneo hili la juu zipo ofisi za maofisa wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, ofisi ya mwenyekiti, ofisi ya katibu, vile vile ofisi ya mhazini pamoja na wasaidizi wao.
Hatua zinazoendelea kwa sasa ni kuendelea kufunga beam kwa ajili ya lenta na jengo hilo. Hivi karibuni zoezi la kufanya wiring ya umeme katika jengo hilo litaanza pamoja na kufunga nondo za lenta na kumimina pamoja na kupaua jengo hilo.
Zaidi ya shilingi milioni 180 zinahitajika kwa ajili ya kuweka lenta pamoja na kupaua jengo. Tarehe 24 mwezi wa pili mwaka huu, makamu mwenyekiti wa Conference Kuu Ulimwenguni Mchungaji Geoffrey Mbwana aliweka jiwe la msingi katika mradi huu wa ujenzi wa Conference ya Kaskazini Mashariki mwa Tanzania, akimwakilisha Yesu kama Kristo, jiwe kuu la pembeni.
Kwa sababu aliye jiwe kuu la pembeni ni Yesu Kristo.
Ewe mshiriki pamoja na mdau wa maendeleo, sadaka yako ni muhimu sana kukamilisha ujenzi huu wa ofisi za Jimbo la Kaskazini Mashariki mwa Tanzania. Unaweza kutoa mchango wako kupitia account ya CRDB pamoja na NMB ambazo unaziona hapo katika runinga yako.